Habari za wakati huu, karibu katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Jina langu ni Brown Juma. Dawati leo hii bado linaiangazia miaka mitatu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na leo hii dawati litaigusa reli ya kisasa SGR na usafiri wa treni hizo, ambapo serikali kupitia shirika la reli Tanzania TRC limepanga kuchachua zaidi uchumi wa Tanzania na jiji hili la Dar es Salaam kwa kuongeza vichwa na mabehewa mapya, kama anavyoeleza mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kadogosa.
4. Tunategemea tarehe 28, kwa maana leo ni tarehe 25. Kwa hiyo ndani ya siku tatu tunategemea kuna meli itakuwa inaingia kushusha vichwa vingine vitano. Kutakuwepo na mabehewa matatu mle ndani na kutakuwepo na treni ya EMU, Electrical Multiple Unit, au kwa jina la mtaani nasema ile nini, treni iliyochongoka. Kwa hiyo tutaanza kupokea kwanza, lakini baada ya hapo nafikiri kuanzia April, May tutakuwa tunaanza kupokea moja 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 mpaka itakapoisha. Kwa hiyo vitendea kazi hivyo vyote vimeingia ndani ya awamu hii ya sita, na ni kitu ambacho naamini kwamba mtaweza kuripoti na wengine mnaweza mkawa na kumbukumbu nzuri sana, kwa maana kwa sababu wakati tunapokea na nyinyi mlikuwepo pale. Walitaka sana kuzungumzia kwa vitendea kazi. Nafikiri pengine nataka kujua pengine ni thamani yake, ukiacha vitendea kazi kwa maana ya mabehewa ya abiria, tuna treni za kuvuta yale mabehewa, lakini yasio yanavuta mabehewa ya abiria tu, inaweza kuvuta mabehewa vile vile ya mzigo. Na hiyo ndio tofauti yake kubwa sana. Nafikiri baadaye tutaonyesha pale tofauti ya treni ambayo kwa nasema mbona tuliahidiwa hii zimekuja hivi. Hizi ni aina za treni ndio tofauti. Hakuna kitu ambacho kiliahidiwa ambacho hakijaja. Lakini hizi treni zina tofauti na zina kazi zake. Kile kichwa cha treni uwezo kikapendeza kama zile treni ambazo wanasema za mchongoko au za nyoka zile. Kile kichwa kinavuta zaidi ya tani zingine mpaka tani 5,000 elfu ngapi, hakiwezi kukiwa na sura nzuri sana. Faru haonekani na sura nzuri sana, lakini ana nguvu. Sungura anaweza kaonekana au pundamilia anaweza kaonekana, lakini huwezi kumwingisha na faru au tembo. Kwa vichwa vile Watanzania wajue kwamba vile vichwa ni vya kazi, vio vya sura nzuri. Ndio maana pengine sasa wanapoviona hivi wanaona kwamba mbona sio kile ambacho tuna hakipendezi sana, lakini ndio vinavyovuta vitu vizito.
Wananchi wa jiji la Dar es Salaam ambao ni watumiaji wakubwa wa usafiri huu wana matarajio makubwa sana kuhusiana na reli hii. Kwanza wanatamani iendeshwe kisasa, lakini pia wanatamani reli hii itumike kukuza uchumi wa Tanzania.
Pia nayo itatusaidia, mtu unasafirisha mizigo, unafanya biashara sehemu mbalimbali tofauti na tutegemea mjini tu, wa kijijini pia walete bidhaa zao mjini, wa mjini waende kijijini. Tutashukuru itapokamilika.
Inatusaidia kwa mfano kwenye kusafirisha mizigo. Kwa kama ile mwanzoni ile nani transport ya mwanzoni, ile ya reli ya mwanzoni, ukitofautisha na hii ya gauge, kwamba ina tofauti kubwa, kwa sababu hii inakuwa na speed, inarahisisha hata ule usafirishaji, yani unafika maybe kwa wakati, hata kama labda kwa mfano kama zamani ulikuwa unatumia pengine labda nusu saa au masaa matatu kutoka hapa Dar es Salaam maybe kwenda Dodoma, kwa sasa hivi inaweza kutumia almost, nadhani sijui kama ni, lakini lazima imeongezeka improvement ya masaa. Kwa hiyo kama ni itarahisisha, ina maana hata uchumi wenyewe utakuwa kulingana na ile wanasema, yani tuseme kwa kitaalamu, kwa jinsi ninavyosoma nani yangu wanasema nadhani turn around ya ile kwenda na kurudi. Nadhani sijui kwenye reli na yenyewe wanaita hivyo hivyo, mimi sijui, lakini ila kwa profession yangu tunaita turn around, yani ule muda unaotumia kwenda na kurudi. Kwa hiyo ina maana imeongezeka kunani kutofautisha na ile reli ya mwanzo. Hiyo faida ya kwanza kwenye usafirishaji.
Sasa hivi viende kisasa. Mambo ya kununua matiketi sasa hivi kwa makaratasi imepitwa na wakati. Waweke kadi tu, kama sasa hivi ukitaka kwenda mpirani unatumia kadi.
Kupanda pantoni unatumia kadi, huwa inarahisisha sana. Unaona, hii mambo ya makaratasi au tiketi lazima uende mpaka Lelwe, imepitwa na wakati. Mtu akiwa na simu yake kubwa smartphone, kwa sababu treni ya kisasa iweje tena irudishwe tena teknolojia, tiketi za kuandikwa na mkono, inakuwa hujawatendea haki.
Tukutane kwenye kilele cha kuadhimisha mashujaa wanaofanya ulimwengu kuwa bora zaidi. Tembelea tovuti yetu ya www.habarileo.co.tz kujisajili. Unaweza kutupigia simu kupitia nambari 0715265655 au kututumia barua pepe katika dailynewsdigital@tsn.go.tz ili kufanya uteuzi wako. Tuongeze wema na kuhamasisha mabadiliko, hadithi moja kwa wakati.
Kwa habari zaidi za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo, tafadhali endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram na X. Tunapatikana kama Daily News Digital. TSN ni zaidi ya habari.